Leo ningetaka sana tuongee mambo ya huyu jamaa anaitwa Chebukati. Kama kuna mtu amepitia makubwa ni huyu jamaa, kwa sababu kutoka siku ya kwanza zile mashida amepitishwa hii Kenya, but amekaa ngumu mpaka dakika ya mwisho. Bedhe yeye ndo atakuwa commissioner wa kwanza kama IEBC chairman kumaliza a full 6 years. Hii haijai happen Kenya tena kwa sababu ya pressure yenye huku wa Kenya. Si ati hawakujaribu kumtoa. No, sati nasema atalifanya kila kitu vizuri, but there is something we should learn from this guy, perseverance. Yani ni mtu hakutishwa na yeyote. I think hata kitu niliwa side yake vizuri ni hii ya story ati no, yeye ni lawyer. So alikuwa anajua katiba vizuri sana. I remember ndio kuja pale aliwahi vie kama MP na ODM. Sa ODM walikuwa wameamini unajua sasa tuongee tu kweli ama commissioners huwa wanawekwa na political parties. Sa ODM ilimweka mara ya kwanza kwa commission ya IEBC. No, the moment alifanya election ndio watu walikuja kujua huyu jamaa venye amekuwa strong hivi, hataki hata amekuwa at least a good judge ama arbiter. Hakutaka kuangalia sana sana 2017 stories za ODM, hata kama alikuwa amewekwa pale na ODM. ODM hawakutaka story yake tena. Wakajaribu kumweka pressure mpaka yani kukakuwa mpaka na other commissioners wenye walikuwa hapo ndani walikuwa na yeye wakasema wameresign, lakini the guy na other two wakasema hapa hatutoki, sisi tunaweza tumaliza miaka yetu 6 hatujafanya kitu mbaya hata after maandamano. Now mimi nahurumia sana wenye yani kama kuna job itakuwa inakuwa ngumu sana ku apply na kupata yani ni hii job ya IEBC, kwa sababu kitu ya kwanza unastahili kuwa tu ready, jina yako kupakwa matope. Mtu wangu, kudeal na politicians is not a joke. These guys wako sawa. Kama yani uta take care of their interest, lazima uchomeke, lazima upakwe matope kabisa. And then kitu moja, kama unataka kuapply hizo jobs, wewe jua maisha yako ya private itakuwa ikiandikwa kila pahali. Kama hii story ya Msando, by the way, kuna watu wengi sana kwa hii tenure ya Chebukati ya 6 years, kuna watu wengi nakumbuka kwa paka kuna returning officers wali lose their lives manze, hatujaijua nini ili happen kwa sababu tu wali disappear, kama ile story ya Embakasi. Yani hii job si ya kila mtu. Kama wataka maisha yako ikae tu sawa, hata ingawa hakuna kwa life yenyewe tuko tu real, lazima utapata challenges, lakini let's give it to this guy, amejaribu venye angeweza. Ukumbuke bado yani mitihani za alikuwa anapatiwa hii kwa kidogo. Ukumbuke hata before election watu walikuwa wanakuja unasemekana ndio kuwa president lazima ukuwe na degree. Jamaa anakaa na transcript. Akwambia manze, mimi hata na graduate. Watu ukiangalia mimi nishamaliza, ni kama letter of completion, mimi nagojea graduation manze, mimi nipata ukataka kumpatia go ahead asema analeta shida mbaya. Mwingine anakuja anakwambia mimi nilikuwa university inaitwa Inoorero, na Inoorero tunajua iliisha kwa sababu nilibaiwa na MKU. Lakini unapata mtu sasa huwezi kuwa sure kama ni ukweli alikuwa hata hii degree ya ukweli. Alafu history ya teams university, yani kila kona kuliko na vituko, lakini enyewe hawa si walikuwa na shida. By the way, hata sometimes mimi hurumia sana Supreme Court kwa sababu nakumbuka 2017 after alinullify ile election, Chebukati akaambiwa kwa sababu alikataa kufungua server. Agwa baba kadisha pana, hii kitu haiwezi enda hivi, hatuwezi. Akasusia kufanya ile election ile yani rerun, akakataa kufanya kabisa, akasema I trust us. I think hata that was the reason Supreme Court hakutaka kunullify hii yenye ilifanyika juzi, kwa sababu I realized huyu jamaa tu atakataa, kwa sababu last time alituenjoy.
Mtu wangu, Kenya kuna kupumzika. Kenya inakuwaga ni na kusonga. Ni interest gani? Yaani unakuwa kila wakati uko kwa sababu hata Supreme Court bana. Yaani unaweka kwa kona. Hizi jobs lazima kuwa strong. Hakuna ati story mingi. Eh? Yenyewe sasa zile lessons tunastahili kwa learn from Chebukati ni this guy mimi yenyewe kama unacheki after aliambiwa 2017 ati manze hii kitu venye umeicheza umfungue saba, wakakataa. This time around akatuchapa shoka ingine, servers zikafunguliwa pande moja. Tulikuwa tuna, yani from day one ungeweza kuingia tu kwa portal uangalie ile ward yenye huko ile unaangalia itakuwaje presidential results, baba alipata ngapi. So kila mtu alipata. Hey, hii ni story gani? Na by the way nilijua hii kesi hii ya ilikuwa ya juzi hii ya baba itaenda vibaya kwa sababu the moment walisema kuna certain constituencies walikuwa wanajua vitu hizi zilifanyika, ikasemekana kufanyikia recount. Mtu wangu sijui nani alikuwa ameambia hiyo team hivyo ya baba, kwa sababu the moment tena zilifanywa recount results ndo zile zile. Nilijua sasa hii mtu wangu hapa kuna kesi hii imeisha, kwa sababu kesi ilikuwa hapo. Kama wangepata discrepancies pale, tungejua pale pale yenyewe pale kuna shida. Lakini ole wangu vitu zilienda venye zilienda na tukaelewa. Sasa yenye sijui, najua sasa these guys term zao imeisha, non renewable. Sasa wameamua kwenda, wameamua waende home, hakuna story ingine. But I have a feeling the current president hii team hata iwachilia, lazima watapatiwa job place ingine. Hawawezi enda hivyo, lazima watapatiwa maybe job za commissions, maybe wapatiwe parastatal jobs, kwa sababu mtu wangu hii Kenya manze kusoma job zingine kama Cherera hatujui ataenda wapi for now, kwa sababu amecharibiwa jina. The lady she's still young, lakini jua interest za party zenye ilimweka pale. Najua tutasahau hata kina Akombe. Akombe ni mwingine, wakati semekana vitu zirudiwe aka lost akaenda US. Manze Kenya imejaa content kweli kweli. Huku lazima tu understand hii job uko tu ready, kama una apply uko tu ready, jina yako ichafuke, lakini ukae strong for the interest of the country. Imagine kama Chebukati angekuwa strong, sasa hivi tungekuwa tuko na hii peace by the way. Kwa sababu hata uliona ya juzi vitu zilikuwa zimekaa vibaya, but alikaa tu strong, na vitu zikaenda venye zilienda. So ile lesson tungetaka kulearn saizi ni watu waelewe, ukipatiwa kazi ifanye venye unaweza, na ukirealize kulikuwa na shida fulani pande siku fulani, usirudie ile shida, kwa sababu 2017 saba sasa zikufunguliwa. This time around vitu yani results za kila mtu zilionekana, tulikuwa tunajionea live live. So hata kama umerealize this time hata hizi election petitions hizi watu wanapeleka ati waliibiwa kura ama kutokea na mashida hazikuwa mingi, kwa sababu mtu wangu Chebukati this time alifanya homework fiti, vitu zilienda venye zilikuwa na stahili kuenda. So mkuwe na siku njema.